Mazishi ya James Reriani Gachagua, nduguye mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua, yalikuwa hafla ya kwanza kuhudhuriwa na naibu rais William Ruto na mgombea mwenza wake Rigathi Gachagua tangu uteuzi wa Gachagua kwa nafasi hiyo siku ya Jumapili. Viongozi wa Kenya Kwanza na hasa wale wanaotoka Mlima Kenya wakielezea kuridhishwa kwao na chaguo la Ruto.
Make sure that the wisdom that has guided you in making the correct decision all along will guide you so that the victory that we want through Ruto and Rigathi shall be so decisive that these individuals who think that they can always run to court or they can take their own false oaths will forget forever.
Viongozi waliohudhuria hafla hiyo wameapa kushirikiana na Ruto na Rigathi kuhakikishia ushindi wa Kenya Kwanza katika uchaguzi utakaofanyika katika siku 82 zijazo.
And from now on, we don't want just to hear you talking about the crops in the mountain, talk about the sugar belt, talk about Bixa, talk about everything around the country, so that we know that you are going to be the effective deputy.
Kwa upande wake, Rigathi Gachagua alielezea furaha yake kwa kuchaguliwa kuwa mgombea mwenza, akisisitiza kuwa atajitolea kwa hali na mali kuleta kura kwa muungano wa Kenya Kwanza.
Yeye ni mtu wa bidii na vile vile yeye anashughulika na mambo ya Wakenya.
William Ruto, my boss and my friend, you are part of the Gachagua family. If you shall get problems from anybody, it will never come from this family.
Baada ya mazishi, viongozi hao walifululiza hadi Gatundu Kusini anakotoka Rais Uhuru Kenyatta kwa mkutano wa kisiasa.
Katika hafla ya kwanza katika eneo la Mlima Kenya tangu kuteuliwa kwa mgombea mwenza wa muungano wa Kenya Kwanza, viongozi wa mrengo hiyo wameelezea imani yao kwamba tiketi ya Ruto Rigathi itatwaa ushindi kwenye uchaguzi mkuu ujao. Ben Kirui, runinga ya Citizen kutoka Gatundu, kaunti ya Kiambu.